Hatua zilizochukuliwa ndio kuwa na majadiliano ya muda mrefu, lakini na kufikia makubaliano ambayo tumefikia, ambapo kama anavyosema right, kama tusingefikia makubaliano tuliofikia, maana yake serikali ingelipa bilioni 470 na kitu za Tanzania au milioni 230. Sasa US dollars uzigeuze kwa hela ya Tanzania.
Mbali ya kwamba kuna uwanda huo wa majadiliano na kufikia suluhu ya kukubaliana ama kutokubaliana, lakini hakuna namna ambapo kunawezekana kukakata rufaa hapo katikati, kwa sababu ukiangalia hili shauri lilipofunguliwa na Tanzania kuridhia kuingia kwenye haya mabaraza, kulikuwa kuna nafasi ya kufanya hivyo.
Tangu uamuzi ulipotoka Julai mwaka jana, kulikuwa na hatua mbalimbali, kwa sababu baada ya maamuzi yale kutoka, Tanzania ilipeleka maombi ya kusitisha kwanza utekelezaji wa tuzo, lakini pia ilipeleka maombi ya kubatilisha, na wao nao waliwasilisha pingamizi lao katika hao yote. Sasa ndio ninasema kwa maana kama ni hizo hatua za kisheria zote zimechukuliwa.
Kwa maoni yako, unahisi uwekezaji wa BIT una manufaa kwa nchi zinazoendelea kama hili ambalo shauri tunalishuhudia ni kati ya nchi ya Tanzania inayoendelea na nchi ambayo imekwisha endelea?
Uwekezaji una manufaa kwa sababu kama anavyosema Tanzania imechukua hatua zake. Moja, kuhakikisha kwamba inakuwa na mabadiliko kwenye sheria yake tofauti na zamani. Bila shaka unaelewa, baada ya kufanya yale marekebisho kwa sheria ya madini sura ya 123, kwa sasa kupitia kifungu cha 10 lazima mwekezaji anapokuja lazima kunakuwa na kampuni ya ubia, na majadiliano yanapofanyika serikali kupitia kampuni ya ubia inapata ile 16% undiluted shares na ambazo zinaweza kuongezwa mpaka 50%. Ukiangalia na faida kwamba hizi projects ni za kwetu, na bado unapomaliza mgogoro ile project bado ipo na kuna mwekezaji mwingine anaingia. Kwa hiyo hata hii ya Ntaka, hii ya Nachingwea, tayari kuna watu ambao kupitia wizara ya kisekta wataendelea na majadiliano na tutapata wawekezaji wengine.
Kwa hivyo kwa maoni yako bado uwekezaji wa BIT una manufaa kwa nchi inayoendelea kama Tanzania?
Kwa maoni yangu mimi ni kwamba uwekezaji wowote ni makubaliano, lazima kuaminiana, lakini pia kulinda, kuwa na sheria za kulinda, na ndio maana sheria zetu sasa zipo ambazo zina vile vile tunapenda zaidi migogoro inapoanza tuimalize kupitia mahakama zetu hapa ndani, na mambo yale ambayo yanaweza kuwa escalated kwenye mabaraza ya nje ni machache.